Ule mtu wa miwa hapa. Jared.
Hao ndio wengine.
Nileta ule mtu wa miwa hapa. Green Army.
Eh?
Kijana, enda hivi mleta ule mtu wa miwa hapa.
Eh?
Atuonyeshe uchafu yake. Hiyo ni uchafu ya miwa. We, achana na hiyo uchafu, usifunike ya miwa kwanza.
Mr. Geoffrey, hi.
Haya.
Huwa nakufollow sana.
Kwaje?
Napenda kazi yako.
Eh, hata mimi napenda kazi yenu.
In fact, I will come to your office.
Eh.
Eh, nitakuwa na nikupate lini?
Sasa nimefika. Ofisi yangu iko open 24/7.
Unasemanga saa 2, hapana, na kufollow masaa huwa unasema. Unaona mimi ni huwa masaa ya asubuhi saa 2.
Masaa ya asubuhi. Eh. Yeah.
Takuja lini?
Lakini kama ni shida ya school fees,
Not school fees.
ni personal.
Yeah, niko na personal. Eh.
Ah, hiyo kuje.
Hiyo huwa naona ukisomesha watoto, naona ukifungulia class.
Ah, hiyo sawa. Acha tu. We, msifunike hiyo miwa.
Nikuje lini?
Nataka mwenye miwa akuje.
Hizi ni vitu za mahindi tumejua huku chini.
Ah, wa mahindi tusha deal nao. Hiyo wa miwa.
Before 9. Iko wapi ofisi yake?
Nataka ingia hapo.
Before 9.
We, msifunike.
Nitakuja Friday. Nitakuja Friday. Mr. Geoffrey, nitakuja Friday.
Na zile mboga.
We, nitayarishie kitu yenye huyo jamaa wa miwa atasukumia hiyo uchafu yake. Nataka yeye mwenyewe aitoe. Si wewe ndio unauza miwa kwa soko? Ile uchafu ni ya nani? Sawa, wewe ndio tumepata. Ingia huko utoe ile uchafu. Ruka juu. Uifagie kwenda chini mahali wanafagia. Badala tukushike waje ujitolee. Mpatie yeye nini? Chagua yenye unaweza fanya nayo kazi.
Leo uongei vibaya.
Leo ongee vibaya. Hiyo uchafu yote itoe irushe chini. We, vuruta hata hii. We ndugu. Sasa ingia huko msaidiane na yeye kutoka huko. Vuruta hata hiyo. Alafu waambie watu wa miwa wote wasimwage sababu wakimwaga mwenye tunashika ndiye anafagia. Oi, umesikia? Waambie wa miwa wakimwaga hao ndio yenye tunapata karibu ndiye anashikwa. Na hao wa chakula wako wapi? Habari yenu wa mama. Habari yenu wa mama. Nawaomba uchafu yenu mpeleke kwa ile mahali tumeweka pale, msimwage hapa kuanzia leo. Hapa tutapandia miti na maua ili wapatie hewa safi, sawa? Mkichafua nyinyi ndio mtaumia. So, wacha niwapatie message sasa. Si leo nimewazungumzia. Kesho kutwa nikipata uchafu na kuja kufanya ile kazi ya kuwashika. Unajua pia hiyo ni kazi, si ndio? Kuna mwenye ako ready kushikwa?
Hapana.
Sawa, uchafu iende wapi? Kwa barabara msimwage na msipatie street family, sawa? Na mwenye anawafagilia kama mnamwambia anapeleka wapi?
Chini.
Si hiyo message imefika?
Imefika.
Unajua serikali ni kuelekeza. Lakini serikali bado ni nyinyi. Na mbona mnachafua kama nyinyi ndio serikali?
Na ujua kuna wenye wanatoka na uchafu na huku wanakuja wanamwaga.
Hao wakikuja OCS ndio huyu muonyeshe ile hoteli inatoa.
Eh, wanatoka huku.
OCS atashika hiyo hoteli iwekwe ndani, sawa? Kuna wenye nimeona mpaka jibu. Waambie sasa uchafu yao waweke mahali rent yao imefika. Sasa na kila mmoja alipie takataka.
Sawa. Eh, sawa.
Eh.
Asante.